Kongamano la uzinduzi wa msaada wa chakula kwa waathiriwa wa ukame limefanyika leo katika eneo la Shimbirey, kaunti ya Garissa. Akiongea katika hafla hiyo, waziri wa ulinzi Aden Duale alikiri serikali inashuhudia makali ya ukame, hali iliyofanya serikali kuchukua hatua ya msaada wa dharura kwa wananchi. Pia aliongezea kukithiri kwa idadi ya kaunti zilizosibiwa na ukame zikaongezeka kutoka kaunti 24 hadi 29.
Kwa msimu wa miaka 3 hatukupata mvua, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe mvua, sababu shida hii haijawahi kufanyika na inafanyika katika kaunti zile, kaunti za asali ya 23, sasa imefika 29 ambayo wako na shida.
Duale aliwarai magavana kusimamisha miradi mbalimbali kama ujenzi wa barabara na kuegemea zaidi kuukabili ukame.
Lakini kama serikali tukiongozwa na rais, pesa zetu zote hata za maendeleo, hata tushawaambia magavana wetu tukiongozwa na gavana Nadhif hapa, badala ya kujenga barabara tuweke kwanza pesa kusaidia kupatia watu wetu chakula, maji na chakula ya mifugo, na tuhakikishe kwamba Kenya Meat Commission imenunua ng'ombe ambaye zile zingekuwa zimeifa ama zingekufa ili watu wapate pesa katika mfukoni. So we want to thank all our friends as a government today. This program is taking place in all the 29 ASAL and other counties affected by this long severe drought, which has never been seen in the last decade.
Waziri huyo wa ulinzi pia aliongezea serikali kununua mifugo kwa ajili ya nyama kupitia kwa idara ya KFC ili kulinda mifugo na kusaidia waathiriwa wa ukame.
Tumesema kama serikali Kenya Meat Commission itanunua ng'ombe zaidi ya 7,000 katika hizi kaunti zote, tukishirikiana na Red Cross. Hizo chakula zipewe wananchi, zingine zipelekwe Kenya Meat Commission, na hiyo corned beef ipelekwe katika mashule, ipelekwe katika mahospitali ili pia wamama wapewe.
Khalid Abdirizak Mohamud, Runinga ya Alpha, Garissa.